As we commemorate the 60th anniversary of the Japan International Cooperation Agency, JICA, in the United Republic of Tanzania, allow me on behalf of the people of the United Republic of Tanzania to express our heartfelt appreciation for the support we continue to receive from Japanese government through JICA.
Miaka 30 ya mwanzo JICA ilichangia Tanzania kwa ajili ya ujenzi wa taifa, na miaka 30 iliyofuata JICA ilishiriki kuhamasisha mabadiliko ya uchumi na maendeleo ya Tanzania.
Ushirikiano wa Tanzania na Japani umekuwapo kwa zaidi ya miaka 60 sasa. Kutokana na ushirikiano huo, kumekuwapo na miradi mbalimbali inayofanywa kwa ushirikiano kati ya nchi hizi mbili kupitia shirika la maendeleo la Japani JICA. Katika makala hii tutakupitisha katika baadhi ya miradi ya maendeleo inayogusa moja kwa moja maisha wa Tanzania iliyofanyika kwa ushirikiano kati ya Tanzania na Japani, hususan katika maeneo ya mijini na vijijini. Skimu ya umwagiliaji ya Ndungu katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro ni mradi ulioanzishwa mnamo mwaka 1988 na kukamilika mwaka 1990. Kabla ya uwepo wa skimu hii, maisha ya wakazi wa Ndungu yalikuwa duni sana kutokana na uzalishaji mdogo walikuwa wakiufanya. Baada ya kuundwa kwa skimu hii ya umwagiliaji, maisha ya wakazi wa Ndungu yalianza kubadilika kwa kiasi kikubwa. Bwana Tumsifu Swai ni kaimu meneja wa skimu ya Ndungu. Hapa anatuelezea historia fupi ya mradi toka ulipoanza na kwa wakati huu na pia changamoto zilizopo.
Skimu ya umwagiliaji Ndungu iko wilaya Same mkoa wa Kilimanjaro, na skimu hii ilijengwa mwaka 1988 na ikamalizika ujenzi wake mwaka 1990, na ilijengwa kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na serikali ya Japani kwa thamani ya shilingi bilioni 1.725 kwa wakati huo. Skimu ina hekta 680 na zilijengwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza zilijengwa hekta 242 na awamu ya pili ni hekta 438. Chanzo kikubwa cha skimu hii cha maji ni mto Yongoma kama mnavyouona nyuma yetu hapa, na hapa tuliposimama ni mto Yongoma ambayo chanzo chake kikubwa ni msitu wa Shengena huko juu, ndio chanzo kikubwa cha maji cha mto huu hapa. Na skimu hii ya Ndungu ina wakulima, inanufaisha takribani wakulima zaidi ya 2000 wanaonufaika katika skimu yetu. Skimu ya umwagiliaji Ndungu ilianzishwa kwa malengo kadha kwa kadha, lakini malengo makuu ya kwanza ni kuongeza uzalishaji wa zao la mpunga, na lengo la pili ni kuboresha maisha ya wakulima na kuboresha kipato cha wakulima. Lengo la pili la kuanzisha kwa skimu hii ni kwamba ni kueneza teknolojia ya zao la mpunga katika bonde la mto Mkomazi, hususan katika kilimo cha umwagiliaji. Hayo ndio malengo makuu ya kuanzisha kwa skimu ya Ndungu. Lakini skimu yetu imeundwa kwa miundombinu kadha kwa kadha, lakini miundombinu wa kwanza tunaoona nyuma yetu ni intake au banio. Banio hili linaloliona hapa lina uwezo wa kuchepusha maji lita 1000 kwa sekunde kuelekea kwenye mashamba yetu ya mpunga kwa msimu. Na skimu yetu tunaweza tukasema katika msimu wa kilimo tuna misimu mikubwa miwili. Msimu wa kwanza ni msimu wa vuli ambao tunalima takriban hekta 680, na msimu mwingine ni msimu mdogo ambao unaanza kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 9, ambao hii ni tunalima hekta takriban 167, na hii ni kutokana na upungufu wa maji katika chanzo chetu kama mnavyoona. Kisha skimu yetu ni mifereji ambayo inamwagilia kwenye mashamba. Miundombinu mingine ni barabara Pamoja na mashamba ambayo ndio tunaita mabora kwa upande wetu ambayo yanakuwa na size zinazofanana. Miundo mingine barabara pamoja na makorongo makubwa yanayozuia mafuriko kuingia ndani ya skimu. Hiyo ndio miundombinu mikuu iliyounda skimu yetu. Mingine ni ofisi za skimu. Tuna ofisi ya skimu ambayo ndo tunaitumia kama ofisi, tuna mahala kwa ajili ya kuhifadhia, tuna mashine kwa ajili ya kufanya kukoboa mpunga, tuna nyumba za wafanyakazi ambao ndo tunakaa wataalamu wa skimu. Tuna shukrani kubwa kama viongozi au kama mimi mwenyewe kushukuru JICA kwa sababu wao ndio waasisi kwa ushirikiano wa serikali yetu ya Tanzania. Tunatoa shukrani za dhati kwa kufanya mwendelezo wa maeneo yetu, kwa kuwa mwanzoni tulikuwa tukilima kienyeji zaidi. Lakini baada ya kujengwa kwa mradi huu tumeweza kuboreshewa miundombinu iliyo mizuri ambayo iko kitaalamu kabisa na inayopitika misimu yote ya mvua na kiangazi. Kwa hiyo kumemrahisishia mkulima kulima kiurahisi na mkulima kuweza kupata mazao mengi na tija ikaongezeka tofauti na mwanzoni tulikuwa tukilima. Kwa kweli, na pamoja na kujengewa miundombinu hiyo, pia tuliletewa teknolojia mbalimbali ambazo zilichangia zaidi kukuza tija katika kilimo cha mpunga katika skimu yetu. Tunatoa shukrani za dhati kwa kufanya mwendelezo wa maeneo yetu, kwa kuwa mwanzoni tulikuwa tukilima kienyeji zaidi. Lakini baada ya kujengwa kwa mradi huu tumeweza kuboreshewa miundombinu iliyo mizuri ambayo iko kitaalamu kabisa na inayopitika misimu yote ya mvua na kiangazi. Kwa hiyo kumemrahisishia mkulima kulima kiurahisi na mkulima kuweza kupata mazao mengi na tija ikaongezeka tofauti na mwanzoni tulikuwa tukilima. Kwa kweli, na pamoja na kujengewa miundombinu hiyo, pia tuliletewa teknolojia mbalimbali ambazo zilichangia zaidi kukuza tija katika kilimo cha mpunga katika skimu yetu. Miundombinu ya skimu kwa sasa tunaweza kusema ina changamoto kubwa, japokuwa kwa asilimia kubwa kwa kweli tunaweza tukalima, lakini changamoto zipo. Na changamoto kubwa ambayo inatukumba ni changamoto ya upungufu wa maji katika vyanzo vyetu. Kama mnaona mto sasa hivi haupitishi maji, kuna maji kidogo ambayo tunatumia katika msimu huu. Kwa hiyo inatulazimisha kupunguza eneo katika msimu wa kiangazi. Pia tunapata changamoto wakati mwingine msimu wa vuli wa kuangusha maji, kwa sababu chanzo cha mto kinakuwa kimepungua kutokana na watu wanafanya matumizi pia upande wa juu wa vilimani. Kwa hiyo tunapata upungufu mkubwa wa maji. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa ambayo inatukumba kwa sasa. Utatuzi wa changamoto hiyo tunaiomba serikali. Tunajua serikali inatusikiliza. Tunatakiwa tuna sehemu inayotakiwa kujengwa bwawa upande wa juu wa vilimani. Lile bwawa ni utatuzi mkubwa na itakuwa neema kubwa katika bonde lote hili la Mkomazi pamoja na skimu yetu kwa ujumla na maeneo mengine nje ya skimu. Kama tutafanikiwa kujenga bwawa hilo, hata msimu wa kiangazi tutalima eneo kubwa zaidi tofauti na jinsi tunavyofanya sasa hivi.
Wananchi wa Ndungu wanaelezea jinsi skimu hii ilivyowasaidia kuwatoa kwenye kilimo cha chakula mpaka kwenye kilimo biashara na jinsi skimu hii ilivyobadilisha maisha yao kwa ujumla. Pia wanatoa shukrani za dhati kwa serikali ya Tanzania na serikali ya Japani kwa kuweza kubadilisha maisha yao kutokana na uwepo wa skimu hii, bila kusahau changamoto ambazo zinawakabili kwa sasa katika skimu hii.
Kwanza kabisa nipende kushukuru JICA kwa kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea skimu hii. Kwa sababu wakati skimu inapimwa hii, mimi umri wangu ulikuwa bado ni mdogo, lakini niliona maisha tuliokuwa tunaishi na wazazi wetu. Yalikuwa ni maisha ya hali ya chini sana. Maisha ambayo ni duni. Mashamba yalikuwepo lakini hayakuwa yana maana kubwa au yameboreshwa. Kwa hiyo yalikuwa hayana faida. Lakini baada ya JICA kushirikiana na serikali yetu na kutuletea skimu hii, maisha yaliweza kubadilika. Nilianza kuona maisha yanabadilika jinsi tulivyokuwa na wazazi wetu hadi kufikia mimi mwenyewe sasa hivi hapa ni mtu mkubwa na familia yangu, naweza kuishi maisha mazuri ya milo mitatu yenye uhakika bila mashaka, lakini kwa ajili ya skimu hii. Sijawahi kutoka kwenda mahali kusema naenda kutafuta maisha kwa sababu labda maisha hapa nyumbani ni magumu. Nalima kwenye skimu hii, navuna mazao yangu, nauza hapa hapa kama mkulima, naendeleza maisha yangu. Nimejenga nyumba yangu nzuri, naishi na familia yangu, watoto wangu wanasoma, mtoto wangu akiumwa nampeleka hospitali bila tatizo lolote. Lakini ni kwa ajili ya skimu hii. Lakini kabla skimu hii kulikuwa na watu wafugaji walikuwa ni wachache sana. Lakini sasa hivi hapa Hutamkuta mkulima wa Ndungu ambaye hana ng'ombe wa maziwa. Kila mkulima wa Ndungu ana ng'ombe wa maziwa. Kila nyumba inanywa maziwa, ni skimu. Kwa hiyo imeleta fursa. Lakini pia katika serikali yetu, katika halmashauri ya wilaya ya Same inapata mapato mengi sana kupitia skimu hii ya Ndungu. Kwa hiyo pia niombe serikali yetu pia itupie sana macho hii skimu. Halmashauri ya wilaya ya Same hii mapato yake mengi yanatoka Ndungu. Kweli kabisa. Kwa hiyo niombe pia serikali yetu izidi kuitupia skimu yetu macho kwa ajili ya kuiboresha na kuongeza mapato katika serikali. Changamoto kubwa ambayo tunayo kwenye skimu ni uchakavu kwa skimu. Skimu imezeeka kwa sababu tangu imekabidhiwa haijafanywa ukarabati tena. Na mpaka sasa hivi ni takriban miaka 30 tangu skimu ikabidhiwe. Kwa hiyo miundombinu ya skimu imekuwa ni mibovu sana. Mifereji, barabara, makorongo ya kutolea maji. Kwa hiyo hiyo nayo sasa inatutesa. Kuna mashamba mengine mpaka sasa hivi hapa yanashinda kulima kwa sababu yanajaa maji, maji hazitoki. Ile nani level iliyokuwa imewekwa sasa hivi sio tena. Kwa hiyo niwaombe JICA watukumbuke tena, waje watembelee skimu yao, maana ni ya kwao. Wao ndio wametufikisha hapa tulipo. Waje waitembelee, waweze kutusaidia hizi changamoto ambazo zinatushinda. Changamoto nyingine kubwa ambayo tunayo, tunashindwa kulima kwa uhakika wakati kilimo hichi ni cha umwagiliaji, maana tunategemea mvua. Sasa tuwaombe JICA waje tena watuangalie, kuna sehemu iko inafaa kutengeneza bwawa, na hata skimu wakati inajengwa ilienda hiyo sehemu ikapimwa, ipo tu. Waje watujengee bwawa ili tuweze kulima kilimo cha uhakika misimu yote miwili yenye uhakika, msimu mkubwa wa vuli na msimu mdogo wa kiangazi, ili tuweze kulima skimu nzima. Tukijengewa bwawa bwana, tutakuwa na uwezo wa kulima skimu yetu misimu yote miwili. Kwa sababu sasa hivi hapa unavyoona tuko shamba hapa, huu ni msimu mdogo wa kiangazi. Skimu yetu ina hekta 680 ambazo ni sawa na bloko 25. Msimu mkubwa wa vuli tunalima bloko zote 25. Lakini msimu huu mdogo kutokana na maji hakuna, tunalima bloko 6 tu. Kama sasa hivi unavyoona mandazi yetu tulikuwa hapa tunapandikiza ni bloko 6 tu. Bloko 19 hatulimi. Kwa hiyo tukijengewa bwawa, nina imani tunaweza kuzilima na hizo zilizobaki zote. Kwa hiyo tutazidi kuboresha maisha ya wakazi wa Ndungu maradufu ya sasa, tukilima misimu yote miwili ikiwa tunalima skimu nzima.
Tunashukuru JICA kututengenezea mradi huu wa skimu. Tumenufaika, tunajipatia vipato vyetu, hatukai vijiweni, tunashughulika na shughuli zetu huku kwenye skimu. Tunashukuru sana, ila bado kuna changamoto kidogo za kurekebisha. Bwawa kule juu kwenye chanzo cha maji limejaa udongo, kwa hiyo kuna kipindi maji inakuwa ni ya shida sana. Kwa hiyo tunaomba tuboreshewe. Wito wangu kwa vijana wasikae kijiweni, shughuli zipo huku, ajira ziko huku, waje wajiunge. Kama sisi jinsi tunavyofanya shughuli, tunaendesha maisha yetu. Tunashukuru sana.
Kabla ya mradi heka moja tulikuwa tunaweza kuvuna gunia 18, 12. Na wakati huo mbegu zile zilikuwa mbegu za kizamani. Unalima, unavuna baada ya miezi 6. Lakini baada ya mradi tumepata mbegu za kisasa na tunavuna si chini ya gunia 30 kwa jaruba moja. Na wakati huo mji wetu wa kata ya Ndungu asilimia 98 au 99, 98, 99 nyumba zetu zilikuwa za nyasi. Nyumba za bati zilikuwa asilimia 2 tu. Lakini baada ya mradi ukitembea kwenye kata yote ya Ndungu huwezi kukuta nyumba ya nyasi. Tunafikiri kwamba serikali ya Japani kupitia JICA walishafanya feasibility study kwenye chanzo cha maji kule, na waliahidi kwamba angetujengea bwawa. Na kama angeweza kutujengea bwawa, tungeweza kulima kilimo cha mwaka mzima bila kusimama, na tungeweza kuzalisha zaidi na zaidi na zaidi. Na lingine, hii kata ya Ndungu kwenye halmashauri ya wilaya ya Same inaitegemea kwa asilimia kubwa kwa mapato kupitia mchele ambao tunazalisha. Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali sikie kilio chetu, tuwekee bwawa, lakini vile vile tunaiomba JICA isitusahau kabisa, irudi iangalie miundombinu iliyochakaa iweze kuiboresha.
Mwakilishi mkuu wa shirika la maendeleo Japani JICA Bwana Ara Hitoshi anaweka bayana kuwa Japani itaendelea kushirikiana na Tanzania katika miradi ya maendeleo.
At first, We'd like to continue our cooperation for Tanzania's further socio-economic development and for further promotion of friendship between Japan and Tanzania. Tanzania has made progress in socio-economic development and has entered the low middle income countries with a GDP per capita of US dollar 1,200. But we think Tanzania still faces various challenges. And I'm convinced that there are many challenges where Japan's experience and Japanese know-how can be effectively utilized. So therefore, in this area, we'd like to continue our activity to improve some kind of your social environment or your conditions. And I also expect that Tanzania will play important role to solve global issues such as food crisis, climate change issues, and so on. So it is also my great pleasure we will talk together on these challenges. So I think an enabling environment, human resource development, and inclusiveness are important factors for developing countries, including Tanzania.
Bi Anna Mbwambo ni afisa ugani katika mradi huu wa skimu ya Ndungu. Anaelezea jinsi wanavyotoa elimu kwa wakulima kutumia mbegu bora na mbolea ili kuwawezesha kulima kilimo cha kisasa na kutoa mazao bora. Pia afisa ugani anaelezea mafanikio wanayoyapata wakulima kupitia elimu ya ugani waliopata. Pia hakusita kutoa shukrani kwa serikali kwa kutoa pembejeo kwa wakati, na pia alitoa shukrani kwa shirika la maendeleo la Japani JICA kwa kujenga miundombinu katika skimu hii.
Binafsi nashukuru kwa sababu tumekuwa na mafanikio. Tulikuwa tunavuna kabla ya hapo tani 3 kwa hekta, lakini kutokana na elimu ambayo tumewapatia wakulima, wameweza kufikia kuelewa jinsi ya kupandikiza vizuri, kuweka mbolea, kutumia madawa mbalimbali na hata kuzuia magonjwa na wadudu, wamefahamu hayo. Na hata sasa hivi kiwango cha mavuno ambacho tumefikia imefika tani 6.5 ukitoka kwenye tani 3 kwa hekta. Sasa tumefikia tani 6 kwa hekta. Hiyo ni improvement. Tunawashukuru sana wadau wetu hawa wa Japani kwa kushirikiana na serikali yetu ya Tanzania kututengenezea miundombinu hii ambayo hata skimu zingine hawana. Tumekuwa na manufaa sana kwa sababu sisi tunatumia maji kidogo na tunavuna. Na wakati maeneo mengine ambao hawana miundombinu kama hii hawavuni. Kwa mfano sasa hivi nikizungumzia habari ya tabia nchi, hali ya hewa imekuwa sio nzuri na mvua zimekuwa sio za kutegemewa. Lakini sisi ambao tumetengenezewa miundombinu hii imeweza kutusaidia kupata mavuno. Hii tani 6.5 sio kitu rahisi kukipata. Tunashindwa kipindi cha kiangazi kulima eneo lote. Kwa mfano sasa hivi tumelima hekta chache sana za mpunga, lakini kama tungekuwa na reserve ya maji tungeweza tukaboresha zaidi, tukaongeza maeneo ya kilimo kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo tuna bwawa letu ambalo tayari walishalifanyia upembuzi yakinifu. Kwa hiyo hilo kama tungeweza kusaidiwa likafungwa, tungeweza kupata vitu vitatu vifuatavyo. Kwa mfano tungeweza tukawekeza samaki, tukawekeza umeme, lakini pia tukapanua maeneo mengine ya jirani kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali itusaidie kutusaidia fedha na wataalam kwa ajili ya kutufanyia bwawa hili.
Pamoja na miundombinu ya umwagiliaji katika skimu hii, lakini mradi huu ulihusisha maghala ya kuhifadhi mazao na mashine za kukobolea mpunga. Hapa Tunapata kufahamu maghala na mashine hizi zipo katika hali gani na nini kifanyike ili miundombinu hii iweze kufanya kazi kwa ufanisi kumsaidia mkulima hapa Ndungu.
Mashine ambayo tulionayo kwenye skimu sasa hivi ina changamoto kubwa kutokana na vipuri. Mashine tuliokuwa nayo ni mashine kidogo ya kisasa kutoka Japani. Kwa hiyo kama tunavyojua vipuri vya mashine ile kupatikana sasa hivi ni changamoto. Lakini kama JICA watatusikia kilio chetu, tunawaomba watume wataalamu wao waangalie changamoto tulionao, vipuri ambao tunavimisi kwenye ile mashine waweze kutufufua ili tuweze kuongeza tija kwenye zao letu.
Tulikuwa naomba JICA kwa sababu sisi bado tuwahitaji kutoka kwao. Mashine ile ilikuwa inatusaidia kukoboa mpunga na kupata mchele ambao ulikuwa ni grade 1. Sasa baada ya kufa hatuna sehemu ya kukobolea mpunga ambao anakuwa grade 1. Tunaomba serikali ya Japani kupitia JICA warudi, na sio mashine tu, na hata miundombinu mingine imekuwa chakavu. Ni vyema wangerudi wakatuangalia kwamba wanatusaidiaje kujaribu kuboresha miundombinu ambayo imechakaa.
Mtazamaji, tutaendelea kukuletea makala nyingine za miradi ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Japani kupitia shirika lake la maendeleo JICA. Endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa TBC1, ukweli na uhakika.
As we commemorate the 60th anniversary of the Japan International Cooperation Agency, JICA, in the United Republic of Tanzania, allow me on behalf of the people of the United Republic of Tanzania to express our heartfelt appreciation for the support we continue to receive from Japanese government through JICA.
Miaka 30 ya mwanzo JICA ilichangia Tanzania kwa ajili ya ujenzi wa taifa, na miaka 30 iliyofuata JICA ilishiriki kuhamasisha mabadiliko ya uchumi na maendeleo ya Tanzania.